Mama, kwani sisi maskini? Mbona kina Zendaya matajiri?
Mwanangu, usiwe na wasiwasi, na sisi tutakuwa matajiri kama kina Zendaya. Kwa hiyo toa hofu, kama ukawa na mawazo ukasema eti mama sisi maskini, Mungu atatujalia. Umeelewa? Na usingizi wale wanapata matajiri na sisi tunapata usingizi wote huu mmoja, hamna tofauti. Kwa hiyo wale matajiri waache na utajiri wao, na sisi maskini mwanangu na umaskini wetu, lakini Mungu atatujalia, tutakuwa na sisi matajiri. Tupambane tu mwanangu, umeelewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Zendaya.
Abe mama.
Njoo. Naomba uende dukani ukanichukulie vocha. Shika hela kalete vocha. Sasa ole wako upitie kwa yule mtoto maskini. Ole wako. Nataka uende chap dukani sasa hivi urudi, umesikia? Sio unatoka hapa unaanza kupitia pitia kwa yule mtoto. Simpendi yule mtoto. Nenda haraka uwahi kurudi hapa. Niletee vocha ya 2000. Sawa?
Sawa.
Tena uwahi, usichelewe.
Wewe hizo mbariga zako unazipeleka wapi? Vimguu vyako hivyo unavipeleka wapi? Ulijua sipo hapa mama? Nipo.
Nimetuma na mama dukani nikamnunulie vocha.
Nakupa dakika 2. Wewe usharudi hapa. Ukae sasa huko na kufata. Si unanijua wewe? Dakika 2 wahi kurudi.
Sawa.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate. Maana
Anaweza akapita kwa yule mtoto Zendaya ninavyomjua. Anaweza akapita kwa yule mtoto, alafu akajisaulisha akajichelewesha. Leo nitamfumua. Yaani nitamtandika mpaka atashika adabu. Hey, hajajua nilivyopinda. Yaani nitamtandika, yani yule mtego. Leo yule nimempa mtego, nitamfuatilia na yani.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Nimekuletea hii hela ya chakula.
Mwanangu, hizi hela kila siku unaniletea, unapata wapi mwanangu? Usiniletee matatizo. Mamako si hatupendi kwa sababu maskini. Nyie matajiri, kila siku unaniletea hela na hela zenyewe mpya. Naziogopa mimi nisiwe matatani. Yaani kuzungushwa zungushwa mimi polisi siwezi.
We mama usijali. Mimi naenda. Nisubiri na mimi nikusindikize. Haya.
Huyu mtoto hela kila siku mimi ananipa. Mimi mtu mzima nitaonekana vipi? Huyu mtoto analeta kila siku hela. Naziogopa hizi hela mpaka kutumia. Na nina shida, lakini kiogopa kutumia nitakula nini? Ibidi nitumie hivyo hivyo na shida zangu. Afu mamake yule sisi hatupendi kwa sababu maskini. Je, akijua leo naletewa hela na mtoto wake kama vivi, je, yule mama mimi atanifikiriaje na ataniweka kwenye lengo gani? Lakini sasa nina shida, ibidi nitumie nipate huduma nile. Njaa kama hapa inaniuma saizi, nitafanya nini? Mimi natumia mwenyewe, Mungu ndo atajua.
Ungeniambia nje kukufulia. Mtoto wa kiume kama wewe upasi kufua mwenyewe.
Asante sana. Hii ni kazi yangu mojawapo tu. Haina haja ya kunisaidia. Naweza kufua mwenyewe.
Ushaanza mambo yako. Sasa twende ndani.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana
Asante sana kwa hela ya chakula. Sawa, wewe usijali. Mimi naondoka. Si unajua pale kuna mlinzi anayonilinda mimi. Sawa. Haya.
yeye ndo chaguo langu, chaguo bora moyo wangu, yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose.
Mbona anajidhalilisha hivyo? Hivyo unavyojiona unaweza kufanana na yule mlinzi? Mpaka ukajirahisishe kwake hivyo. We mbona upo hivyo? Siku ya kwanza umerudia hivyo hivyo, na leo siku ya pili bado unarudia tena maneno yako yale yale. Mbona ubadiliki? Wewe hufanani na yule mlinzi. Hebu achana naye kwanza. Tafuta wanaume ambao watakufaa, sio yule mlinzi pale anangoja mpaka mshahara utoke humu ndani ndo apate yeye. Utajipotezea tu muda pale. Hebu tafuta mwanaume mwingine kwanza ambaye atakayekufaa wewe. Mbona hivyo?
Pale nilikuwa nataniana naye tu shoga yangu. Au nampenda shoga yangu. Maana nikisimama naye tu, nikicheka naye tu, wewe unasikia wivu. Si useme, usifiche fiche. Utaficha mpaka lini shoga yangu?
Mimi ningekuwa nampenda mlinzi, mbona muda tu ningekuwa nishatoka naye. Ila tu nakuonea huruma wewe. Yule sio mwanaume ambaye wewe unapaswa kutoka naye. Mimi sio type yangu kwanza, hanifai. Afu isitoshe ni mlinzi, analinda nyumba. Bado na mimi nimpende. Ha! Sasa atakuwa maajabu ya dunia. Mimi simpendi. Ila tu na wewe nakuonea huruma. Kwa sababu yule pale ni mlinzi. Afu ni jinsi unavyoonekana muonekano wako na yule tofauti kabisa. We ni mdada wa hadhi ya juu sana. Afu ukashare na yule, muda wote pale anakaa tu anaungua na jua, muda wote yupo nje pale tu amekaa, anangoja mpaka mshahara utoke humu ndani, bosi apate. Kama hajapata hana kitu. Shoga yangu, usijipotezee muda bwana.
Mayasa, mimi nakujua wewe. Kwanza macho yako tu huwezi kunidanganya. Wewe yule mlinzi unampenda. Haiwezekani wewe unaumia kama hivyo. Afu mtu mjui mlinzi tu, lakini wewe leo inakuuma. Haya sawa, ngoja nikuachie mlinzi wako.
Wewe mbona umechelewa? Sasa hivi saa ngapi ndo narudi sasa hivi?
Zendaya, vipi? Vipi mbona hivyo?
Nimedondosha hela.
Wewe mtoto wewe. Sasa umedondosha hela ndo unalia? Wewe umedondosha kweli hela wewe? Wewe usinitanie nakwambia Zendaya, sitaki masiala na wewe.
Ndiyo.
Sitaki matani na wewe Zendaya. Wewe umeangusha hela, umeangusha wapi hela? Umeangusha wapi hela?
Jirani.
We, usilete ujinga wako. Sitaki kusikia. Leta hiyo hela. Umedondosha. Mjinga nini wewe? Unakuja hapo unalia unasema umedondosha hela. Sasa ole wako hiyo hela. Nikishtuka kama umepeleka kwa maskini wako yule mtoto mjeuri maskini yule. Wewe utanitambua, muone kwanza. Wewe unaangushaje hela? Kwani ulishikaje? Yaani umeondoka na hela tu mkononi hujabeba kitu chochote afu unaangusha hela unasema umeangusha hela. Kwani uangusha? Wewe umefika kweli dukani wewe? Wewe mtoto mimi nakujua vizuri wewe. Wewe nitajua kama unanidanganya. Toka hapa, ingia ndani. Usije kaita baya yako unaanza kusema umeangusha hela, umeangusha hela, kumbe hela hujaangusha. Yaani nafuatilia, nikijua utanitambua nakwambia. Huwezi kudondosha hela kirahisi rahisi kama hivyo. Wewe Zendaya mimi nakujua unaijua hela wewe. Huwezi kuangusha hela kama hivyo. Mbona wako unajifanyisha hapa? Utanitambua nakwambia. Mimi nakuhesabia tu. Lakini utanitambua na yule mtoto nitamkomesha vile vile. Mara niuzi, simpendi mtoto, siwezi kukosa kumtaja kwa sababu simpendi na mwanangu ndo anampenda yule mtoto. Hey! Isijekuwa hela kaipeleka kule. Nafuatilia. Nafuatilia ni huyu atanitambua kama kaipeleka kwa yule mtoto hela. Wanailipa yeye na mama yake. Wanailipa mchana kweupe, mimi nitawaonyesha.
Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishitu.
Samahani kaka, unaitwa nani?
Naitwa Boka.
Una jina zuri. Samahani, nilikuwa naomba namba zako.
Una shida gani na namba zangu?
Tuwe tunapiga stori.
Sawa, haina shida, nipe simu yako.
Asante.
Mwanangu Isma, hivyo unamuuliza rafiki yako Zendaya hizi hela anazotuletea anazipata wapi?
Hapana.
Inatakiwa umuulize mwanangu, hela hizi anapata wapi? Kila siku anatuletea 10,000 10,000. Asituletee matatizo mwanangu, kwa sababu mamake hatupendi sisi maskini. Sasa naye anavoleta hela, siku mamake akishajua kama sisi tunachukua yule mtoto anatuletea hela, si atatuletea matatizo? Na watu wenyewe maskini sisi, wale wana hela. Muulize rafiki yako.
Sawa.
Mwenzenu siku kucha namuota yeye,
Boka, namuona Fatuma anakutamani sana. Sasa jiangalie. Kwa maana unavyomuona mtaa huu wote wanaume wengi kashapita nao. Yaani wengi, unajua wengi. Na pale unavyomuona ni ana ukimwi. Sawa, sijakataa, mzuri, ana rangi nzuri, ana sura nzuri, mwenyewe ana shepu, mguu wa bia, lakini angalia sana. Kwa kila unachokiona kimeng'aa, ujue sio dhahabu. Kinang'aa tu nje, lakini ndani kina malazi yake. Kwa hiyo umetoka huko kwenu sijui Dodoma sijui wapi huko, umekuja huku hujui mambo ya huku da jinsi yalivyo. Sasa jiangalie sana. Usije ukaenda kwenu una malazi kibao ukaenda kuwapelekea shida kwa wazazi wako. Sawa? Yule sio mwanamke wa kuwa naye. Ni heri tu ukaachana naye kama unampenda.
Mayasa, hivi hizo habari unazoongea ni za kweli? Alafu isitoshe, mimi sina mahusiano yote na Fatuma. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi peke yake, sio kingine.
Sina mahusiano yoyote na Fatuma. Yaani haijalishi Fatuma awe anaumwa ukimwi, awe ana gono, awe ana nini. Sina mahusiano yoyote na Fatuma. Kilichonileta hapa ni kazi, full stop. Kosa unavyoniambia habari za Fatuma, sijui ananitamani, ananitaka, una maana gani Mayasa? Sikuelewi mimi.
Wewe tu jizime data. Alafu uone utakavyowashiwa wifi ndio atakayekukuta atanikumbuka. Yule sio mwanamke kama unavyomuona. Ngoja sasa yakukute. Wewe nenda naye tu. Yaani fanya kama vile jitoe fahamu. Pita naye, nenda kalale naye, sijui mwenyewe mpende, mpendane, lakini utanikumbuka kwa haya maneno yangu nilokuambia. Yule sio mwanamke. Ni malaya. Sasa wewe endelea tu kujizima data, utanikumbuka.